Opportunity to congratulate you for 21 days at the city there, at the Machakos Empowerment Center. You behaved well. And that was what we were training you there for. What we are training you for was character and behavior change, social skills, discipline and patriotism. Nyinyi sasa mumekuwa Wakenya wazuri, si ndio? Are you patriotic to your country? Are you patriotic to your county? I want to thank God for you. Tulipomaliza hiyo stage ya kwanza, mkakuja stage ya pili. Stage ya pili was acquisition of technical and vocational skills for 3 months. Within the 3 months, mumepata skills za motor vehicle mechanics, electrical installation, food and beverage, hair dressing and beauty therapy, plumbing, tailoring, masonry and welding. I want to thank the trainers and the students too. From 7th to 17th of this month, mukaingia kufanya examinations za NITA, si ndio? And I'm sure by the grace of God, you're all going to pass. Mimi kama mama yenu niliwabariki. Nikawaambia, let where God goes, you go. Where God does not go, you don't go. Na najua nyinyi wote for the graduation mtakuja tena mahali tulikuwa, nyinyi wote mpate certificate zenu na niweze kuwapatia startup kits. Wale wanaweza kuabsorbiwa na county, wale wanaweza kuchukuliwa na county wachukuliwe na county, wale wanaweza kupata startup, wale wengine tuwapatie startup kits. Tena mulifanya community service. I hear the community is very happy and proud of you. Na hiyo mulifanya community service, kila mmoja wenu for 7 days you're being paid 672 shillings. That is the minimum government wage. Si ndio? So hapa kila mmoja ataenda na 4,704 kwa ile kazi mulifanya. Si ndio? And you know why we are rewarding you? Because you're good children. Let nobody in life ever tell you that you cannot make it. Tunaelewana? Hata kama ni nani akwambia ati hauwezi. Hauwezi nini? With God everything is possible. And you must believe in yourself. We are here today because you believed in yourself. So I want to thank God for you. On the graduation day, startup kits mtapata. Nataka kuona nyinyi wote mkuje. Nimeingia hapa nimeona hapa nimekuwa na warembo. Yaani wanajipaka makeup. Hey, sasa wakipaka huyu mama yao makeup atakaa kama kamsichana. Nimeona hata kucha mnajua kutengeneza. Nimeona mwingine ameshukwa nywele inashika huku chini. Wow. Hakuna kitu kwa hii dunia haileti pesa. Nimeona wale mechanics pale. Sasa akienda atengeneze gari ya mtu, si kwa siku ataenda hata na 10,000. Na mtu wa ofisi hata anakalia ofisi anangojea 50,000. Wewe ukifanya kazi kila siku kutengeneza gari, by the end of the month you have your 100,000 kwa mfuko, si ndio? Minimum. Plumbing pia you'll have your own money. Ukitengeneza kucha, si kucha ni mnatengeneza na how much? How much is it? 1,500. How many people's nails can you make in a day? 10. Hata chukua 5. If you do 10, that is 15,000. 15,000 times 6. 90,000. 90,000 times 4. 300 and hata wale wako kwa maofisi hawalipwi hizo pesa. Nyinyi ni matajiri. Si lazima ukue kwa ofisi ndio upate pesa. Ingieni na mujitume. Tunaelewana? Mujitume. Hata sasa mkienda nyumbani, kama kuna mahali kwa garage, Ama saloon ama nini, enda uambie mimi wacheni nifanye, niwafanyie hata kazi bure nikingojea graduation yangu. Usiende nyumbani kukaa, si ndio? Enda jiattach kwa hiyo saloon, kwa hiyo garage, kwa hao electrical, Mpate experience as you wait for the results. When are the results coming? In 3 weeks time the results will be coming. Don't go and waste your time. Ukienda nyumbani tafuta mahali uingie. Enda uambie huyo mtu nimetoka Chemudheke, nimetoka Masii, nimetoka Matuu, nimetoka Mitaboni, nimetoka Katuluni Vocational Training Center, nipatie attachment ya hiyo wiki 3. Niendelee na kufanya nini? Niendelee na kufanya kazi. Si ni sawa? Yeah? Mjitume. Si ati kwenda sasa unaanza kwenda holiday. But I know you're good children. You're going to try and look for those places, isn't it? And try to get experience. So I want to thank God for you. Hii tumefanya hapa leo imefanywa kwa the 5 vocational training centers mahali tulituma watoto. Mimi niko hapa Chemutheke, DG wangu ako Matuu, anafunga ile ya Matuu, Masii, Mheshimiwa Nganga, CC Nganga ako huko Masii, yeye anafunga ya Masii, Mitaboni, Bishop Nzomo yuko hapa, na Katuluni Mheshimiwa Mutanu, CC Mutanu ametoka huko. Kwa hivyo tumeenda kwa all the vocational training centers. Na mimi mama nikasema nikuje hapa kwa sababu saa hii nikitoka hapa I'm going for the way of cross. You know today is when Jesus died. Si ndio? I'm going for the way of cross and I promise you I'm going to pray for you. Hata mkienda manyumbani, just know you have a prayer warrior. God gave me you guys, and I have a responsibility to empower you, pray for you, and bless you. Mtapata wale wengine wa roho chafu. Unajua kuna watu wa kamati ya roho chafu. Si mnajua watu wa kamati ya roho chafu? Sasa kanajiona sijui kamepelekwa training na governor. Bless them. Don't even answer them. You understand? Concentrate on what you're supposed to be doing. Muangalie mbele kama mama yenu. Mimi mama yenu hapa Machakos nimesema nitaendelea na kuzaa. Sioni simba, sioni moto na sioni Masai. Lazima niangalie kufanya nini? Lazima ni concentrate na kufanya nini? Na kuzaa. Leo nimezaa watoto over 1,000. Over. Nimezaa watoto over 1,000. Over 1,000 children who have skills. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Na bado tunachukua wengi. And I want to tell, and I'm sorry to say this, I'm a mother. My children are not militia. Watoto wangu sio militia. Wale viongozi, politicians, wanatembea wakisema mimi ninafunza militia, nyinyi sio militia. You're experts. And tell them, you'll earn more money than them. Na hata hizo viti wako nazo mtakuja kuzichukua. In the mighty name of Jesus. Because you're disciplined. You have learned a lot. Nyinyi mkichukua hii Machakos, na mjipange, mkichukua hii Machakos, Machakos itasonga mbele. You are a leader. When you go to the village, you are a leader. Be a good leader. Hata wale wengine wako huko, mnaona wanapotea, mnawalete pamoja, mnawasukuma huku, tunajaribu kuwasaidia. Si ni sawa? Mkienda nyumbani, mkae na wazazi vizuri, graduation, mkuje na wao, si ndio? You come with your parents, help your parents. Kama umejua kupika, ukienda nyumbani, pika. Hata hiyo pesa yako umepatiwa, nunua kitu uende nyumbani upikie watu lunch. Si ndio? Wajua wewe umekuwa nini? Mpishi. Eh? Umekuwa chef. Chef. Sio chef, ni chef. Ah, ye kweli ye mombundesia. So I want to take this opportunity to really thank you so much. Yeah? I want to thank you so much for your good behavior. Mwalimu, asante sana with your team. All the teachers, the trainers, asanteni sana. Niliwaambieni tenda wema. Waziri niliwaambia na chief officer tenda wema. I told you the story of the antelope. The antelope was somewhere in the bush. The antelope started feeling it was pregnant. So it wanted to give birth. As the antelope was giving birth, a Maasai warrior came with a spear to kill the antelope. On the other side, there was a lion also coming towards the antelope to eat the antelope. But the antelope was very busy giving birth. It did not even notice all that. Yeah, alisema, alinotice, lakini akasema, sasa hata simba akija, hata Masai akija, si lazima nifanye nini? Nizae. Akiendelea kuzaa, moto ukatokezea pande ile ingine. So this antelope had nowhere to run. But anyway, it could not run because it was concentrating on giving birth. As the antelope was giving birth, the Maasai warrior threw the spear to kill the antelope, but it killed the lion. The warrior was left without a spear, so he was standing. And as the antelope was giving birth, the rains came and the fire was put off, isn't it? Moto ukazimika, simba amekufa, Masai hana nini? Hana spear. Yeye lion, yeye antelope, yeye tu alikuwa anaendelea na kufanya nini? Concentrating on giving birth. Yeye aka concentrate, akazaa. Mtoto wake akatoka vizuri. Alipotoka, Masai akamwangalia. Akasema huyu hata siwezi kukula sasa kwa sababu amefanya nini? Amezaa. Can you imagine if the antelope was distracted, could it have given birth? Si hata angekimbia kimbia kila mahali, aingie kwa moto, akuliwe na simba ama uliwe na nini? Na uliwe na Masai. Lakini yeye aka concentrate kufanya nini? Kuzaa. So what am I telling you? Even when you step out there, don't listen to the noise and the dangers that are there. People who are trying to bring you down. Concentrate on what you have learned here and be the best.